Alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao.
Shikilia hapo. Hii ni roho ya umaskini. Mtu ametoka wapi? Jerusalem. Anaenda wapi? Jeriko. Akaangukia kwenye mikono ya majambazi, wakampiga, wakamwacha nusu kifo. Hakuna mtu wa kumsaidia, hakuna mtu wa kumwokoa. Hata wengine walikuja akimwangalia wanapita kando, mwingine akimwangalia anapita kando, maana hakuna mtu anataka gharama. Wacheni niwasaidie. Roho ya umaskini ikiwa na wewe, hakuna mtu anatakanga kukusongea. Nisikize na uniangalie. Ukiwa na roho ya umaskini, hata wale ulizaliwa nao tumbo moja hawakutaki. They cannot allow you. Lakini mlizaliwa tumbo nini? Moja. Lakini kwa sababu hawataki mzigo, hawataki kugharamikia mwingine, they avoid you.
Ndio. Yes.
Poverty is bad.
Very bad.
Nakwambia poverty is a very bad spirit. Maana utatengwa na watu, utaishi kana kwamba hukuzaliwa na mtu, utaishi maisha ya upweke because you are poor.
Ndio. Yes. Ndio.
Na ndio hii roho unafaa uipige bila huruma. Maana ukishinda hiyo roho, chochote utafanya kwa mikono yako kitafanikiwa.
Ndio. Amen.
Lakini kama bado iko, hata ukatumia nguvu zote, utabaki bila kitu. Maana ni roho inakula huko ndani. Ni roho inakula huko ndani. Ni roho inakula. Hebu soma Ayubu 20 mstari wa 15. Nataka tuanze kuomba. Tutaendelea majaliwa kesho. Ayubu 20:15, Biblia inasemaje?
Amemeza mali,
Amemeza mali. Nani huyo? Una uhakika gani ni shetani amemeza? Hebu anzia verse 13.
ingawa auhurumia asikubali kuacha uende zake, lakini akaushika vivyo vivyo vinywani mwake. Hata hivyo chakula chake matumboni mwake kinabadilika, kimekuwa ni nyongo za majoka ndani yake. Amemeza mali, naye atayatapika tena.
Amemeza mali, naye ataitapika nini tena?
Mungu atayatoa tumboni mwake.
Mungu atayatoa toa mali zetu kwa tumbo ya nani?
Ndio.
Ya shetani.
Tani.
Wanielewa?
Ndio.
Sasa ngoja nikuulize. Sema Mungu amesema ataitoa mali yangu kwa tumbo ya shetani, na unaomba maombi ya kupembeleza watoto walale. By the way, I insist kwa maombi ambayo mnaombanga ambayo hayawezi kufukuza nchi. Yaani wewe umekuwa kwa shida. Hivi ni vita unamenyana na huyu mtu aliyekushika kuachilie. Ni kwa mfano umeshikwa na jambazi na unamenyana naye akuachilie, utafanya pole pole? Na kuuliza, utafanya pole pole?
Utapambana.
Utatumia nguvu zako zote.
Ndio.
Hata kama ni mateke utatumia, hata kama ni kichwa utatumia, ili kwamba huyo jambazi afanye nini?
Ndio. Kuachilie.
Akuachilie.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Huwezi kufanya naye mchezo, atakuua.
Ndio.
Nakwambia atakuua.
Ndio.
Shetani acheki na wewe, atakumaliza.
Ndio. Oh.
Na ndio sababu Yesu akatupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka.
Ndio.
Anasema na mtamseta shetani chini ya miguu yenu.
Ndio. Yes.
Mtamweka shetani chini ya miguu yenu.
Ndio. Yes.
Huwezi kuweka mtu chini kama hujapigana ukamshinda.
Ndio.
Lazima umshinde ndio umkanyagie chini.
Amen.
Haleluya. Daudi akamwambia Goliathi, wewe umetukujia kwa mafumo, umetukujia na mishale, lakini mimi nakujia kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Oh. Ndio. Oh.
Na Biblia inasema wakati alimweka Goliathi chini, akachukua zile silaha yake.
Ndio. Yes. Oh.
Leo tunataka tuchukue silaha ya shetani mwenyewe.
Kwa jina la Yesu.
Akachukua silaha yake, akakata, akainua kichwa, akasema hicho kichwa ambacho kimekuwa juu sasa kiko kwenye mikono yangu.
Ndio. Yes. Yes.
Biblia inasema ukimshika mtesi wako, ukimshika shetani, atarudisha mali zako mara 7.
Yes. Ndio. Oh. Zote. Amen. Yes.
Ndio anarudisha.
Ndio. Mara saba.
Hakuna mtu anaweza rudisha kama hujamshika kwenye custody yako.
Yes. Oh.
Lazima umshike.
Come on.
Ukimwambia sema ndio, aseme ndio.
Hey, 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 hey.
Sema siwezi, siwezi. Sema nimeacha, nimeacha.
Hey, hey.
Sema ninainama, nainama.
Rosa tapaya da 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 da.
Lakini kabla hujamshika hawezi kuachilia.
Yes.
Hey.
Maana yuko tayari kuachilia.
Rabadagadaгаdos.
Hayuko tayari kuachilia afya za watu.
Woo.
Hayuko tayari kuachilia familia zenu. Hayuko tayari. Lakini Yesu akajua hawezi kuachilia kirahisi. Akasema basi, soma Luka 10:19. Yesu akasemaje jamani? Yesu akasemaje? Luka 10:19, soma.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nge, ya kukanyaga nyoka na
Wewe ungetoa hiyo sauti kama mgurumo ungenibariki sana. Soma hiyo kwa nguvu hiyo maandiko, hata shetani kabla sijafafanua hawa ameachilia. Tazama, tazama.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na
Nimewapa amri. Nani anakupa amri?
Mungu.
Nani anakupa amri?
Mungu.
Sema Yesu wewe. Nani anakupa amri?
Jesus.
Yesu.
Nani anakupa amri?
Jesus.
Jina lipitalo majina yote linakupa amri.
Yesu.
Oh.
Hilo jina juu ya majina ya ukimwi, hilo jina liko juu ya majina ya kansa, liko juu ya majina ya kifua kikuu.
Hey. Hey. Yes. Yes.
Hilo jina la Yesu liko juu ya
Ndio.
Jesus.
majina ya
Yes.
Jesus.
umasikini.
Ndio.
Jesus.
Sikia, hilo jina linakupa mamlaka, linakupa amri ya kufanya nini?
Erakosha paragos. Eropokoto pairia dosakata.
Ya kukanyaga.
kukanyaga nyoka na
Yoka.
Unayemkanyaga yuko chini, unayemkanyaga yuko chini.
Ge.
Ya kukanyaga
nyoka na nge.
Nyoka na nge.
nyoka na nge.
Orashatapaya.
Roho za marine spirit, roho za kutoka baharini, roho za nchi kavu.
Hey. Yes.
Yesu akakupa amri. Unajua amri haikanushwi. Hiyo ni amri ya rais.
Woo.
Amesema lazima ukanyage.
Yes.
Kumbe chini ya miguu yetu tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu, tumepewa moto wa kukanyaga shetani na mapepo yake kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, power. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Jesus Christ.
Ndio.
Hallelujah, glory.
Ndio. Ndio sababu nilikwambia jana, hata miguu inaombanga.
Amen.
Abashadaba.
Miguu omba. Kwani kukanyaga si ni maombi?
Ndio.
Hey, hey.
Amen.
Barakata yalababos.
Kuna makanisa kule bara ulikuwa ukienda, nafikiri alikuwa anatusaidia.
Ababababa.
Hayo makanisa alikuwa anatusaidia. Mama ni kama alishiriki hiyo church, amefurahi sana. Osame Yesu. Toka, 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 toka. Hayo makanisa yalitusaidia. Lakini wacha hao wamekula zinaitwaje ile ya kuteleza teleza inaitwaje? Wachana mrenda ni wa kwetu. Hii yenu mabenda.
Mabenda.
Wamekula mabenda, mama wamekuwa mabenda ndenda. Wamebenda benda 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 benda. Hata kukanyaga unini kazi. Kule bara tulikuwa tukiingia hiyo kanisa,
Oh.
Hey.
unaanza toba na mlangoni.
Ndio.
Yesu usamehe, samehe, samehe Baba, samehe, samehe.
Samehe. Oh.
Mpaka maombi yanaanza yenyewe.
Samehe. Ndio.
Ukitubu. Kumbe walikuwa wanaelewa lakini sio waelewi vizuri.
Abababababa.
Lakini leo tutaomba mpaka na miguu.
Ndio. Ndio.
Kila roho iliyoingia kupitia miguu yangu
Roko payados.
Chomeke.
inatoka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Soko paria dokos.
Kila roho ya mauti iliyoingia na miguu
Ndio.
Ronama
yangu inatoka kwa jina la
Yes.
kosayaba.
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Roprokoto poyada gada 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 sayabayada.
Ndio. Amen.
Ah ah.
Miguu ni mlango.
Jesus.
Uelewe hivyo. Kuna mlango huko unaingiza vitu, napandisha vitu huko.
Come on. Come on.
Halafu kishapandisha hiyo roho ya mauti inakaa wapi?
Mgongoni.
Halafu wewe uko hapa hapa katika jina la Yesu. Nakushukuru maana pastor amesema basi tukanyage mguu. Ati hivi ndio unakanyaga. Hivi ndio unakanyaga. Hivi ndio unakanyaga.
Hey.
Ha? Hata kutembea inatakana ukanyage hii ardhi, maana kuna maroho hapo. Unaambia Bwana, hatua zangu zinaongozwa na Bwana kila mahali.
Ndio.
Angalia, Yoshua hakupewa kumiliki kwa njia nyingine. Aliambiwa hivi, umiliki wako my daughter nimeweka wapi? Kwa miguu yako pasa. Umiliki wako nimeweka wapi?
Kwa miguu.
Akaambiwa kila mahali utakanyaga, kila mahali utafanya nini?
Ndio. Utakanyaga.
Utamiliki Umekanyaga ukasema hapa napataka, unachukua na miguu. Na kwa sababu wachawi hiyo siri wanaijua kutoka zamani. Akitaka kukuua anaenda mahali umekanyaga, anachukua mchanga. Akishachukua mchanga anapeleka kwa nyoka yake. Kila kitu yako imeharibika. Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Kila roho ya mauti, kila roho ya umasikini iliyoingia kupitia miguu, anguka ufe kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina.
Amina. Shata malabosa kata.
Mwanielewa? Ndio sababu nilikwambia ukitembea usivute miguu hivi, ni kama uliweka chuma. Mtu mzuri akikanyaga hivi inaenda na force. Wana ukoma wanne pasa panda madhabahuni. Wana ukoma wanne. Haleluya. Angalia hapa, sijasema muwe distracted. Mwana ukoma wanne, sijasema ukanyage. Look at me. Utakanyaga mpaka uchoke. Angalia hapa, wana ukoma wanne.
Yes.
Wajua ugonjwa wa ukoma ulikuwa unakata vidole na unakata vidole vya miguu. Sasa hawa watu wanne wametengwa na familia, wametengwa na kijiji, wamekataliwa, wakakaa mahali kwenye malango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema wakawa wanakanyagwa hapo kila siku. Kuna watu ambao nataka wakasirike na hii kitu.
Amen.
Hawa watu walizaliwa na ndugu zao, walizaliwa na wazazi, lakini kwa sababu ya shida yao ya ukoma wakatengwa mbali na watu, wakatupwa mbali na kijiji, wakawekwa mbali na familia, maana hawana faida. Kuna uwezekano kwa miaka imepita hauna faida, lakini sikia hii, sikia hii kwa jina la Yesu Kristo, sikia hii kwa jina la Yesu. Ni kweli wakikuangalia wanauliza kuna kitu kizuri kinaweza toka kwa nani? Ndio kitatoka. Kuna kitu kizuri kinaweza toka kwa msichana wa nani? Kuna kitu kizuri kinaweza toka kwa mama nani? Kinaweza toka kwa kijana wa nani? Hawa wanaukoma wakaambiana, enough is enough, enough is enough, enough is enough is Imetosha.
enough, enough.
Wanaume njoni, nyinyi njoni, njoni wanaume wawili. Njoni, njoni, njoni. Nyinyi ndio mtanisaidia huu mchezo vizuri. Come, come, come. Come, come, come. Walikuwa wanne. Weka upande huu. Haya, njoo, njoo, njoo. Sote tuna ukoma hapa. Shika mkono wa huu. Tuna ukoma, shika huyo. Mshike hivi, shike hivi. Wewe nimpe, shike hivi. Wana ukoma. Wana ukoma wanne.
Wanne.
Wakaambiana. James Wainaina.
Ndio.
Odhiambo. Tukikaa hapa Tutakufa.
tutakufa. Ndio.
Afadhali tuende huko, wakituua
ni bora, ni sawa.
Wakituua
ni sawa.
Wakituhifadhi pia Lakini tunaenda.
ni sawa. Tunaenda.
Hatua miles moja zinaanza na hatua Wakasema vidole hatuna.
moja.
Tuna shida za kufanana.
Ndio.
Tuna vilio vya kufanana.
Ndio.
Tuna mateso ya kufanana.
Ndio.
Lakini tutamwendea. Tutaenda kwa kambi ya Washami.
Ndio.
Tumesikia huko kuna chakula nyingi, kuna pesa nyingi, kuna dhahabu.
Yes.
Wakasema tunaenda.
Ndio.
Wakaambiana sasa Wainaina, Odhiambo na James na wewe Wairimu, shikaneni mikono yenu. Tunasaidiana mwendo huu. Tunasaidiana imani hii. Sasa tutaanza na mguu, tukipeleka tunapeleka pamoja. Twende. Wanatetemeka kama hawajakula kitu, hawana nguvu. Tena wanasema twende hatua mbili. Tena wanatetemeka. Wanasema lazima twende hivyo hivyo. Tena wanasema hata kama ni mbaya mbaya.
Yes.
Hey, Biblia inasema hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. Wakati ambapo walikuwa wanaenda, mbingu nazo zikaanza vita. Mbingu nazo zikaanza vita. Mbingu nazo zikaanza vita. Na Biblia inasema katika kwenda kwao wale maadui wakasikia mtetemeko. Kumbe hatua ya mguu wako inatetemesha kambi ya maadui, inatetemesha kambi ya maadui. Na Biblia inasema Mungu akatikisa kambi, maaskari wote Maaskari wote, Moses, maaskari wote wachawi wote, waganga wako wote wakakimbia, wakakimbia.
wakakimbia, yes, watakimbia, ndio, ndio.
Hawa wajamaa wanaendelea kwenda, twende.
Ha.
Wanapofika kwenye kambi wakachungulia malangoni, oh, na wanatetemeka, pasta utetemeke, na mikono inatetemeka.
Ah. Ah. Oh.
Walipofika kwa geti wakachungulia, kuna mtu, hakuna mtu, hakuna mtu.
Ah. Eh.
Wakasema twaenda hivyo hivyo.
Ah.
Wanaenda.
Eh.
Biblia inasema walipofika wakaingia kwa store.
Eh. Ndio.
Store.
Yes.
Wakasema number 1, tukule kwanza.
Wakapata.
Tukule kwanza. Tushibe.
Ndio.
Vyakula vimewekwa achwa, kila kitu kimeachwa.
Ndio.
Wakasema tufanye nini Moses? Tukule, kula bwana.
Tukule kwanza.
Tunakula vitu hatujavifanyia kazi.
Ndio.
Hazina za wenye haki zimefichwa na waovu.
Oh!
Hazina za wenye haki zimefichwa na waovu.
Ay, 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 ay. Oh, oh, oh.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema tukule.
Yes.
Waliposhiba, Odhiambo, Njuguna, Wainaina, tulidharauliwa kwa miaka mingi.
Eh. Ndio. Ndio.
Tuingie store ya gold na dhahabu.
Tubebe, tubebe.
Wakaingia kwenye gold.
Ah!
Kila mtu alikuwa anajifunga kwa shingo, anajifunga ya mkono, anajifunga ya vidole.
Eh! Ndio. Ndio.
Alafu wakapanda farasi.
Ah! Oh!
Walienda kwa miguu, wakarudi juu ya farasi.
Ah!
Walienda kwa miguu, wakarudi juu ya farasi. Hey!
Yeah!
Hey!
Yeah!
Hey!
Yeah!
Hey!
Yeah!
Haleluya!
Hallelujah! Amen.
Waliodharauliwa ndio wanakuja kuokoa nchi, ndio wanakuja kuokoa boma, ndio wanakuja kuokoa vijana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema wakapanda juu ya mafarasi, Odhiambo kwa yake, Wainaina kwa yake, Wanjiru kwa yake, Swini kwa yake.
Ah!
Wakaja nayo wakafika kwenye nchi. Mkubwa wa nchi akauliza, mmetoa wapi? Si hawa ndio wanakaanga malangoni?
Ndio.
Mbona wamevaa magoldi? Mbona zingine kwa mikono?
Ndio.
Hata nafikiri walivaa karibu vidole vyote gold. Wakarudi. Biblia inasema hao waliodharauliwa ndio walimsaidia rais wa nchi kuambia chakula kiko kule.
Oh. Ndio.
Wao ndio waliokoa nchi.
Ndio.
Natabiria mtu kwa jina la Yesu, katika kudharauliwa kwako, wewe ndio mkombozi wa familia yenu.
Eh! Ah! Kwa jina la Yesu.
Wewe ndio mkombozi wa hiyo familia.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Usichoke, endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele.
Ndio. Oh! Ndio. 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 Yes.
Yerebo shakatalabayara, yeketelebe shaka, yepo shakata,
Oh, asante. Asante Baba.
Rikata rekete periakosakata.
hey, shakabaraba. Omba, omba, anza vita.
Inua sauti yako, ni masaa ya vita. Inua sauti yako, ni masaa ya vita. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, kwa leo nimelisikia neno lako ambalo ni kweli.
Usiku wa leo nimelisikia neno lako ambalo ni kweli na amina, nami nimesimama katika misingi ya maagano ya damu ya Yesu, nikiwa pamoja na uwepo wa Roho Mtakatifu, ninatangaza katika jina la Yesu, destiny ambayo ilikuwa imedharauliwa, ilikuwa imeonekana ovyo, usiku wa leo kwa neno hili la kinabii, kwa jina la Yesu, wewe Mungu uliyetumia wana ukoma wanne wakaokoa taifa, hata mimi William nimetokana na familia, nimetokana na taifa.
Hey!
Usiku wa leo nimesimama kwenye agano la neno lako ambalo ni kweli na uzima. Ninatangazia kila hali ya aibu, kila hali ya mateso, kila hali ya mang'ang'ano kwa jina la Yesu.
Hey!
Usiku wa leo nimepewa nguvu kwenye miguu yangu, nimepewa mishindo kwenye miguu yangu, ninapasua nikienda kwenye kambi ya walionitesa, ninapasua nikienda kwenye kambi ya walionionea, nakapasua kila ukuta uliowekwa ukanipinge.
Rekatalaba, rekapalabayada. Yes, ndio. Yes, pokotalabayada. Yes, ndio.
Prayer rakapakataya yeketemenekapa repakapayada
Rebalakata, rekatalabayada. Songa mbele,
Rekosapakataya ripakataboyana. Pale waliweka mipaka wakasema huwezi kwenda, pale walikuzuia wakasema huwezi kwenda, pale walichora laini wakasema huwezi kwenda, pale walikusimamisha wakasema huwezi kwenda, pale walikupinga wakasema huwezi kwenda.
Hey! Repakatalabayada.
Hariko samanakapa harihano koshanda rabadia reka pakatakata rika pakataya. Nasema fire leo, nasema moto leo, nasema moto leo. Rakata manana yakato barada rimakata. Hata kama walifanya vikao, hata kama walinipinga, hata kama walisema siwezi, usiku wa leo kwa mamlaka niliyopewa ndani ya neno la Bwana, ninapasua, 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 ninapasua.
Hey! Pasua. Lokotala. Miamba. Raposha. Reketa. Lamariba. Kopostanta.
Shakataba yekamanana ripakadaya yakatamanania rakai rapelia makadia ranoba ribababa riamakata. Tumepewa nguvu na uweza na mamlaka kwenye miguu yetu. Kuna nguvu ya kuteka, ya kumiliki, ya kuteka, ya kumiliki. Ribayaka, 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 yakamanakaparada yeketeketeke rakatabayada. Ndio hao wanakimbia, ndio hao wananiachilia, ndio hao wanahangaika, ndio hao wameogopa. Kifungo cha nyumba ya baba vunjika.
Njika.
Ayakabarada ayakataba.
Yeah.
Washami waliolipinga Arabu Arabaya akataba paya power power rakaya raba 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 baba.
Kila roho ya umaskini rikapalabayada, inua mikono yako juu, sema imeandikwa, sema imeandikwa, kwa mapigo ya Kristo Yesu mimi nimepona. Wewe roho ya umaskini uliyejificha katika magonjwa ndani yangu, ndani ya watu wa familia yetu, ili kutufilisisha, ili kukula pesa zetu, ili kuharibu ndoa zetu, ili kuharibu kazi zetu, umejificha wapi? Umekaa wapi? Leo hii kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu, ninakuponda, ninakuponda roho ya magonjwa.
Wow.
Imeandikwa, hapana madhaifu juu yangu.
Ponda. Yes. Yes.
Yesu alibeba masikitiko na madhaifu yangu ili mimi niwe salama.
Yes. Rakaba. Yes. Raba.
Ponda hiyo roho, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa,
Ponda. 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 Rakata ya da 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 da. Rekota paragadagada. Roho ya magonjwa, roho ya mateso, roho ya mang'ang'ano, roho ya kushindwa, roho ya kuhangaika, roho ya kurudi nyuma. Yakana mayakate, yakana mayada mayada.
magonjwa, magonjwa, magonjwa
Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya aibu, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya TB, magonjwa ya kila aina.
ya kansa, hey, tunayapiga kwa mawe ya moto kwa jina la Yesu, kwa neno la Bwana, moto wa neno la Bwana.
Ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Kila magonjwa yaliyo na tiba na yasiyo na tiba, moto uko juu yenu, moto uko juu yenu, moto uko juu yenu, moto uko juu yenu kwa jina la Yesu.
Yes, etobosata. Yes, kwa jina la Yesu na majina yenu ketelebayada.
Imeandikwa, jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama, na hilo jina limetukuka juu ya kila majina. Kansa ni jina, ukimwi ni jina, malaria ni jina, typhoid ni jina.
Yes, yeah.
Yes, ni majina tu, lakini lipo jina juu ya majina yote, ni jina Yesu.
Ipitalo.
Tunapolitaja ukimwi unainama, tunapolitaja TB inainama, tunapolitaja uchawi unavunjika, tunapolitaja kansa inakauka, tunapolitaja magonjwa yanaondoka, na Ita jina Yesu, natangaza uponyaji, uponyaji Uponyaji, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, Kwa jina la Yesu. Ndio. Kwa tumbo, kwa miguu yako, kwa kichwa, shingoni, masikio, kwa macho, pona, kila mahali, kwa mwili wako. Yes. Matalabayede. Yes.
Yakatobara rekabaya, majina ya pombe, majina ya ulevi, majina ya uraibu, majina ya vitu viko addicted katika maisha yetu yavunjike, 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 yavunjike.
Matalabaya. Vunjike. Hey.
Online pray, online pray. Don't be silent. Lift up your voice. Rakata barada, yakata bayada, yekekekekeke.
Etapara.
Kuna power, kuna nguvu hapa.
Ya uponyaji.
Watu wanapambana. Reko shatamana, rebegedegede, yakata baraka. Ninaachilia ngurumo ya uponyaji, ninaachilia radi ya uponyaji, ninaachilia neema. Rabababababa, rekabanaba. Kila misingi ya magonjwa, kila misingi ya magonjwa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kuambukizana, kumbe ni misingi ya magonjwa.
Yeah.
Ndio hiyo imekamatwa.
Ndio hiyo.
Misingi ya magonjwa ivunjike, misingi ya magonjwa, misingi ya magonjwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya TB, magonjwa ya typhoid, magonjwa ya ukimwi, misingi yake tumeivamia, tumeivamia, tunaiangusha, tunaibomoa, tunaipiga, tunaiweka chini, tunaiangusha.
Yes. Tunaibomoa. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Yes. Tunayaharibu. Kwa jina la Yesu. Kusha. Tunaibomoa. Tunaipiga. Tunaibomoa. Misingi ya magonjwa.
Tumeshika neno la bayadadada yekaparada, kwa nyundo ya neno la Bwana tunavunja kila msingi wa magonjwa, wa magonjwa, magonjwa ya kijamii, magonjwa ya ukoo, magonjwa ya kisayansi, tunavunja katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Inua mikono yako juu. Sema baba yangu, baba yangu.
Baba yangu, baba yangu, mwili wangu ni nyumba ya Roho Mtakatifu, si pango la magonjwa, si pango la mauti.
Mwili wangu ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Si pango la magonjwa, si pango la mauti. Kila misingi ya magonjwa niliyorithi kutoka kwa nyumba ya kina mama, ya kina baba, nashika neno, nashika nyundo ya neno la Bwana kwa mikono yangu.
Kila misingi ya magonjwa niliyorithi kutoka kwa nyumba ya kina mama, ya kina baba, nashika neno, nashika nyundo ya neno la Bwana kwa mikono yangu.
Imeandikwa, imeandikwa, kwa mapigo ya Kristo nimepona.
Imeandikwa, imeandikwa, kwa mapigo ya Kristo nimepona.
Kwa hivyo nyinyi misingi ya magonjwa, nabomoa, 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 nabomoa magonjwa ya kansa, magonjwa ya kifua kikuu, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya TB, magonjwa ya ukimwi, nabomoa magonjwa ya uvimbe, magonjwa ya laana, magonjwa ya kusukumiwa, ya kusukumiwa, tunapiga, tunabomoa, tunabomoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Kwa hivyo mimi, nyinyi misingi ya magonjwa, nabomoa, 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 napiga, nabomoa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai.
Hey!
Hey!
Shakapalabayada. Inua mikono yako, sema imeandikwa katika Yeremia 30:17, neno la Mungu linasema, na Baba atanirudishia afya yangu, atanirudishia afya yangu usiku wa leo, katika jina la Yesu.
Maladoskataya yabadagada. Imeandikwa katika Yeremia 30:17, neno la Mungu linasema, na Baba atanirudishia afya yangu, atanirudishia afya yangu usiku wa leo, katika jina la Yesu.
Ninachukua afya yangu, ninachukua afya yangu, afya nzuri ninachukua.
Ninachukua afya yangu, ninachukua afya yangu, afya nzuri, ninachukua.
Anza kuchukua afya yako, anza kuchukua afya yako, anza kuchukua.
Kaparadosa kaparakata, ninachukua afya yangu, ninachukua afya yangu, ninachukua afya yangu, afya bora, afya njema, afya nzuri, ninachukua mahali waliweka, mahali waliitupa.
Lepo shakatalabaya.
Makatabaya yekaparada rikaparada yekotaparada rakamakapa rakamakate riapagadagade. Ninachukua Yangu kutoka kwa mikono ya watu, kutoka kwa mikono ya waganga, kutoka kwa watu waliokufa.
Yes. Yes.
Ninachukua, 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 ninachukua. Chukua afya yako, chukua afya yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Nachukua now. Nachukua ya watoto wangu, ya baba yangu, ya ndugu zangu, ya watu wangu.
Chukua, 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 chukua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nachukua afya yangu, nachukua maisha yangu, uzima wangu, nachukua, nachukua kwa jina la Yesu. Ya miguu, ya tumbo, nachukua kwa jina la Yesu.
Chukua, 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 chukua. Wanyang'anye, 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 wanyang'anye. Naona malaika wa Bwana wanasaidia watu vita. Ndiao, ndiao. Ripakata manakate yakata marakata rapeketekete. Afya zinarudishwa, afya zinarudishwa, afya zinarudishwa, afya zinarudishwa, afya zinarudishwa.
Yes. Ndio.
Ndiyo, power, power. Rakapakataya rakatakata rekabaragada riamakatakate rakatabaria romakatakata reketekete ra rebeketia rakonteberia riamakato ramasia ramakata shahina makapa shahina mananana shahina marosia ropa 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 aropekete aropakata rekata.
Hey.
Ngome zinaanguka, ngome zinaanguka, ngome zinaanguka, ngome zinaanguka.
Ndio.
Ripakadada remakadabaya rakasoprekete yakata makapaya yeketeberiada yapaka yekata fire.
Yekapasata.
Na mikono yako miwili juu. Funga macho yako, kuna nguvu za Mungu. Kuna nguvu za Mungu. Kadabayana. Sema, my Father and my God, every chain, kila kamba iliyoandikwa majina yangu, kamba ya ukoo, unataja ukoo wenu, kamba ya ukoo, ukoo wa kina Monyo, ukoo wa kina Mandari, ukoo wa kina Mari, kamba zao ambazo zimeandikwa majina yangu kwenye nyumba zao, ambao wametandaza picha yangu kwenye mafiga yao, kwenye madhabahu zao, ambao wameweka akili zangu usiku wa leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Iliyoandikwa majina yangu, kamba ya ukoo, kamba zao ambazo zimeandikwa majina ya
Daudi akasema, kamba za kuzimu zilinizunguka, niliona tabu na shida na huzuni. Kwa jina la Yesu aliye hai, hizi kamba za ukoo zimebeba madeni, hizi kamba za ukoo zimebeba mauti, hizi kamba za ukoo zimebeba kutokuolewa, zimebeba kutokuoa, zimebeba madharau, zimebeba kukataliwa. Usiku wa leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nimeshika upanga ambalo ni neno la Mungu. Nimeshika upanga ambalo ni neno la Mungu, upanga wa rohoni, upanga wa rohoni, natembea nao kila mahali waliponifunga na kamba zao, iwe Tanzania, iwe Uganda, iwe Kenya, iwe Mombasa, iwe Nakuru, iwe popote.
Yes.
Rokomananana, upanga wa neno la Mungu ninakata, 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 kata, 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 kata hiyo kamba, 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 karopeketea, katabaragada, katobaragada.
Relebosha.
Kuna watu wakikata Watasikia wanafunguliwa, watasikia wanafunguliwa. Na uona upanga wa malaika wa vita yeko makapara. Wameenda Busia, wameenda Taita, wameenda Moshi Uchagani, wameenda Ubaluyani Kakamega, wameenda kote, wameingia, wameingia, wameingia.
Kata. Yes.
Ndio, ndio, kuna vita hiyo. Ndio, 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 ndio. Repa da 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 repa ba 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 rakaba yakata yekete, kamba zao, kamba zao, kata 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 kata, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kamba za limitation. Yes. Za limitation. Jina la Yesu Kristo.
Sema Baba, katika jina la Yesu, kila chakula cha ukoo ambacho kiliwekwa maagano, iwe ni nyama au pombe au hata maji ya kawaida, lakini waliyashika wakayaongelesha, wakaweka roho ndani ya chakula hicho.
Iwe ni nyama au pombe au hata maji ya kawaida, lakini waliyashika, ayaongelesha, aweka roho ndani chakula hicho.
Wakati waliweka roho, nasi tukala, tukaingia kwenye maagano ya wafu, maagano ya aibu.
Watu waliweka roho, aingia kwenye maagano ya wafu, maagano ya aibu.
Paulo akasema, msishiriki meza moja na mashetani, kisha mukaja kuishiriki meza ya Bwana.
Na akasema sishiriki meza moja na mashetani, tena mkaja shiriki meza ya Bwana kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, mahali popote nilishirikishwa kwa meza ya mashetani na mababu za mababu, usiku wa leo iko chakula cha maagano ambacho kiko ndani yangu, kinafanyika kama monitoring spirit.
Mahali popote nilishirikisha kwa meza ya mashetani za mababu za mababu, siku wa leo kwa chakula cha maagano ambacho kiko ndani yangu, kiko kama monitoring spirit.
Usiku wa leo tumbo langu lianze kuchafuka, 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 lianze kuchafuka.
Siku wa leo lianze kuchafuka, lianze kuchafuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio. Yes.
Kila chakula cha maagano kitoke kwa matapiko, kitoke kwa matapiko, kitoke kwa matapiko, kitoke kwa matapiko, kitoke kwa matapiko.
Ndio.
Malaika wa Bwana wakamue matumbo, waondoe vyakula vya maagano, waondoe vyakula vya maneno. Ndio hiyo, tapika hapo hapo wewe, usiende nje unapigana vita. Tapika vyakula vya maagano ambavyo vimeshika nyota, vimeshika destiny.
Ndio.
Rakamanakete ropakatayaba ripapababa.
Reketelea repapasata.
Tapika hiyo chakula, tapika hiyo chakula, usiogope, toa, usiogope, toa.
Toa maagano yao ya magonjwa.
Ripa baba, ripa baba, ripa baba, toa, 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 toa.
Yes.
Matumbo yakamuliwe, matumbo yakamuliwe, matumbo yakamuliwe, matumbo yakamuliwe. Vyakula vya maagano, vinywaji vya maagano. Rakadaba rebele rababa yakamana raka raka raba rabia rakabayana rakataba. Malaika wa Bwana wanaofanya usafi wa tumbo, ndio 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 ndio. Matumbo yote, matumbo yote, matumbo yote, matumbo yote, matumbo yote yakamuliwe, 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 yakamuliwe. Maagano ya ulevi yakamuliwe, maagano ya ukahaba yakamuliwe, maagano ya chuki yakamuliwe, maagano ya masikini yakamuliwe, yakamuliwe. Shakataba, ndiyo, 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 ndiyo. Watu wanatapika, watu wanatoa, watu wanatapika, watu wanatoa. Hey, hey, hey. Toa usiogope, toa usiogope. Rika manana, rika baraga, rakata, rakata, ra, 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 riba, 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 yekede, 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 yekede. Ukubwa wa watu uliokamatwa kwa chakula cha maagano, nyota za watu zilizokamatwa kwa vyakula vya maagano, toa, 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 toa.
Yes.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Ha, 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 ha. Pa, pa, pa. Fire, fire, fire. Yekaba, toa yote.
Imekamatwa, imekamatwa, imekamatwa. Nyota ambazo zimeharibiwa kwa vyakula, payako sapayada paroskatayada, sumu ya kiroho, sumu ya kiroho iliyowekwa kwa chakula, ukafikiri ni chakula, kumbe walipanda magonjwa, kumbe walipanda mataona. Watu walienda kwa matanga, wakala kwa matanga, kumbe walikuwa wanakamatwa. Rapa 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 pa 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 rakata parada ripa pa pa pa. Ndiyo ngurumo, ndiyo tetemeko, ndiyo toa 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 shakara payada. Nyota iliyokamatwa kwa chakula, shata parada rakataya rapakata. Kuna mabinti na vijana walipigana kisi, kumbe mate yalikuwa na maagano. Shakota makapayada. Wakati Miriamu alimsengenya Musa, Mungu akampiga kwa ukoma. Musa akasikia huruma, akataka kumhurumia, akamlilia Mungu, akamwambia achana naye, kama isingekuwa kwa mtu mwingine asingekaa kwa miaka masiku alizotengewa. Yakata baragada ropoko sapataya ripakata boyada. Kila mate ya maagano, kila mate ya maagano yaliyofunga nira pamoja na wasioamini yaanze kutoka, yaanze kutoka mdomoni mwako, mdomoni mwako, nakamua kwenye system yako, nakamua kwenye matumbo yako, nakamua kosa tapa makoparada. Online something is happening. Hapo ulipo endelea kuomba. Ninatangaza kwenye tumbo lako, toa kila sumu aliyoweka kwenye mdomo wako, toa kila sumu aliyoweka, kwa mfano wa mate, kwa mfano wa maji, kwa mfano wa kinywaji, kwa mfano wa chakula. Fire, fire, fire. Ripada rimakaya rikaparada yakata rakata ribababa. Kama unavyotapika hapa, ndiko huko nyumbani inavyotendeka, hata ukiwa njiani. Rimokota rapa rapa ribababababababa rakata madaga. Power. Toa, toa. Shika tumbo lako, shika tumbo lako, shika tumbo lako, shika tumbo lako. Mikono yako natumika kama chombo cha kinabii sasa. Osepetila kasoka paria paroko sokoto zakataya kose prekete zakataya manda likatosa pria hakasaka yeka parasokoto. Malaika wa Bwana, hiyo mikono itieni nguvu. Roho Mtakatifu, hiyo mikono itieni nguvu. Sasa anza kukamua kila kilichobaki kwa jina la Yesu. Ni prasokoto zika makasi hato preketi zakata. Hewa ya kishetani iliyokaa ndani yako, kila fibroid, kila growth iliyokaa ndani ya mwili wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ulevi wa maagano na ukoo uliokaa ndani yako, magonjwa yaliyokaa ndani yako, imeandikwa tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea afya, watapona. Kabla sijaweka kwa watu, nimeweka kwangu. Sasa kila sumu yatapakata yapakata yakapakata kata kata. Moto ndio huo, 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 moto, moto, fire, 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 fire. God is setting people free now. Online. God is setting people free now. Begin to experience your move, the move of the Holy Ghost. Your miracle. Receive it wherever you are. Receive it wherever you are. Right now. In the name of Jesus.
Makatole pesa. Ora sakaparia kataya. Ekatabaraka sokotoria bagada. Yekotaparasika. Roho Mtakatifu anafanya msako mwenyewe. Rakapaya sakati. Rakatosakapaya dakati. Shatapaya kati sakotakapaya. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu ndio hiyo, kuna kitu, ndio hiyo hapo kwa mama imeshika, ndio hiyo, imeshika pale, imeshika akaka. Na waona wakiteseka, na waona wakiteseka, na waona wakiteseka, ndio hao wamekamatwa. Yakatosa parakata, imeandikwa, and out of your belly shall flow rivers, rivers of living water. Demons have no right to live in your belly. Katosa kata, mapepo hayana ruhusa ya kuishi kwenye tumbo lako. Mapepo hayana ruhusa ya kuishi kwenye tumbo lako. Vifungo havina ruhusa ya kuishi kwenye tumbo lako. Yakata paraka. Ikiwa neno hilo ni kweli na amina, sasa lianze kazi, lianze kazi, lianze kazi. Baba amesema amelitukuza neno lake kuliko na kupita jina lake. Ninaliruhusu, ndio hiyo, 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 katapara rakatapa, imeshika, imeshikwa, ndio hiyo, ndio hiyo, imeshikwa, ndio hiyo, imeshikwa, ndio hiyo, imeshikwa. Vunjika, vunjika, toa, toa hiyo sumu yote, toa, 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 kapa yada, toa, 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 karada baya, toa, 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 tokapara kata, toperekete baya, yoda bakata yada, riapa, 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 riakata manabaya, yaka, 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 yada bakata bayada, rapo ya manda. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Father.
Baba, pokea utukufu, pokea heshima. Atuguze utukufu wako hata kwenye ncha vya vidole vyetu. Endelea kufanya operation katika maisha ya watoto wako usiku huu. Endelea na kazi ya urejesho, endelea na kazi ya ukombozi, maana wewe ni Mungu mwenye upendo mwingi. Asante kwa uponyaji, asante kwa ukombozi. Kila mmoja wetu unamzamisha katika damu ya Yesu Kristo popote alipo, ya kwamba usiku wa leo Misri yako umeihama in Jesus name. Ubarikiwe, uwe na afya nzuri na ufanikiwe kwa kila unalolifanya in the name of Jesus. Kila mlango uliokuwa umefungwa wa kuingiza hizo roho za umaskini, tumefunga hayo malango katika jina la Yesu. Haya malango yote nayafunga, malango ya mabaya, malango ya vikwazo, malango ya magonjwa, malango ya kuleta ufukara, nimeyafunga katika jina la Yesu. Chochote utaweka mkono wako kifanikiwe. Ufurahie kazi ya mikono yako, ule tabu ya kazi yako, ufurahie jasho lako. In Jesus name I pray. Inua mikono yako juu. Ninapinga roho ya mauti, pinga roho ya ajali, roho ya kukula vijana wa mama na wazee na watoto katika jina la Yesu. Tunafunga hiyo roho, tunafunga hiyo malango, tunaharibu katika jina la Yesu. Kusafiri kwenu na kurudi kwenu iwe ulinzi mkali, ulinzi wa ajabu. Muwe salama mwezi wa Disemba. Nimetangaza hakuna taarifa za mauti katika nyumba zenu, hakuna taarifa za vifo katika maisha yenu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na waombea watazamaji, haya yanayotendeka hapa yatendeke kwako katika jina la Yesu. Wagonjwa mmepona, wasio na kazi mmepata, wanaoanzisha biashara itaendelea katika jina la Yesu. Muwe salama na muwe na amani. In Jesus name I pray. Amen.
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi unilaza,
kando ya maji ya utulivu uniongoza.